Tatu kwa sababu ya muda, kisha nimuite gavana wa jimbo la Bungoma. Lakini ndipo nizungumuze sehemu hii ina furaha, lakini ile watu waliokaa upande huu siwaelewi vizuri. Mumefurahi sehemu hii tu, mumefurahi. Asante. Sasa wote wako kama huku. Mimi nitasema mambo mawili matatu. Mzazi, kama uko hapa unisikize. Unaweza kufanya mambo mengi, lakini investment inaitwa investment in human capital, kusomesha watoto. Hiyo ndio itakutoa wewe na watoto wako kwa ufukara, na hiyo ndio kazi gavana anafanya. Lakini kuna enemy wa programu hii mmoja, na hiyo kitu ndio inaua Bungoma. There is something called in English the culture of lies. Nimesikia Lusaka akizungumza akisema yeye ndiye alianzisha hii program. Sijui kama mmesikia ninyi. Amekuwa Kasulu akasema ndiye alianzisha nini hii scholarship. Hiyo kitu inaitwa the culture of what? Lies. Hiyo kitu ndio itaua Bungoma, ule uongo. Kusema kitu yeye alisema anamshukuru Wangamati kuanzisha program, lakini aseme yeye ndiye alianzisha. Sasa hiyo ni moja. Nyingine ambayo inaua Bungoma is called the culture of fear, uoga. Watu kuwa na uoga, wanasema mtu fulani ni mubaya, lakini wana uoga wa kumwambia wewe umekuwa huko umetosha, utoke. Hiyo ndio taabu ya pili ya Bungoma kubwa sana, the culture of what? Fear. Na mimi nataka niseme hivi, mkitaka watoto wetu wasome, the next program that Governor Wangamati must do anaporudi na MCA ambao wako hapa, nataka kumuomba, we must begin a HELB scheme for Bungoma, ili watoto wetu wanapomaliza form 4 wakienda vyuo vikuu or MTCs and so on, wanaomba HELB ya Nairobi na wanaomba HELB ya wapi? Bungoma. Gavana, hiyo ndio itakuwa ajenda yako ya kuhakikisha kwamba hawa watoto unawalea kabisa. Na mjue elimu, ukisikia nchi yote imepiga hatua kubwa ya kimaendeleo, huwa ni elimu. Hiyo ndio sababu huyu mzazi ambaye amekufa Mwai Kibaki alisema it's one of the pillars of what? Vision 2030. Na mkikumbuka historia, wakati Second World War watu walikuwa wanapigana na nchi ambayo ilipata cha mtema kuni kushinda zote ilikuwa ni nchi ya Japan. Wakabom Hiroshima mkikumbuka, na Nagasaki. Hizi nchi ziliangushwa. After that, the government of Japan invested very heavily in education from ECD, primary, secondary, university for free. Na tukitaka Kenya iendelee, we must move in that direction of giving free education from every level. University education in Kenya is becoming very, very expensive. The government must increase the capitation. Na mimi ninamwambia kitu kimoja, nimefanya kazi na gavana Wangamati vizuri, lakini kwa sababu kuna mtu mmoja anasumbua watu wa Bungoma, kwaba nende epusi yalichanga chimbeba. Chimbeba chabana kumukutano, wale hawasikii Kibukusu watauliza jirani. Chimbeba chabane kumukutano chiri kubola kuriena nyo kube safe. Chabola chiri ingire lienda hii kuwenje ekengere kubo epusi mwikosi neicha nekuwulira nekuikisa. Wakasema hiyo plani, wakapiga makofi, wakasema hiyo ndio plani ambayo inatakikana. Sasa wakafika hatua ya kufanya implementation. But no bebasi nelo sitekengere chefu ale pusi mwikosi. Ulipusi ewerangira. Ulipusi ewerangira. Hiyo ndio tabu iko Bungoma. Tunajua tabu yetu, enemy wa scholarship ya gavana Wangamati ni mtu mmoja anaitwa nani? Moses Masika Weta. Huyo Enemy ambaye hataki watoto wasome. Sasa inapofika time ya kuvalisha hiyo pusi ekengele, niliona watu wanaanza kurudi nyuma. Mimi nikasema mimi nitakubali niende nivalishe hiyo pusi kengele. Mumekubali nivalishe hiyo pusi kengele? Mbebe mikono wale wamekubali kuvalisha hiyo pusi kengele. Gavana, nikimaliza ndipo nimuite gavana. Omukhana nende mini gavana sikekhebukhanga inyuma ta.